Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kimenuka.
Ni tena?
Tumetoka kuwaletea hapa story mashabiki kwamba PCK bwana ameweza kuposti picha akiwa kwenye hoteli ambayo Kajala pamoja na mtoto wake Paula wameweza kufikia huko nchini Dubai.
Yep. Wamefikia. Okay.
Na PCK alikuwa anasema kwamba yeye ndo yupo nao mwanzo mwisho.
Sawa sawa.
Sasa hajasema kwamba yupo nao kimapenzi, huenda yupo nao labda kawapokea, huenda yupo nao labda yeye ndo mshikaji ambao amemchukua Kajala kumtoa kumpeleka kule, huenda kwa sababu mtu mpaka kuja kusema kwamba mimi ndo nipo nao hawa watu, manake wewe ndo unasimamia michongo yote, wewe ndo mwanaume ambaye umeamua kwenda kumpumzisha kule Kajala.
Okay. Sawa. Okay. Kila kitu yani. Kweli.
Na akaandika kwamba bwana, tunakula bata angali bado tupo hai.
Ukiwa hai. Maisha ni mafupi.
Maana maisha ni mafupi sana.
Inabidi uenjoy.
Sasa Kajala bwana amepata huu ujumbe kwamba yeye yuko na PCK kule nchini Dubai, na ameweza kukasirishwa sana na hicho kitu kwa sababu Kajala inavyoonekana hajapenda na ni uongo.
Yeah. Sio ukweli.
Sasa PCK kwa nini anadanganya?
Sasa hapo nashindwa kuelewa huyu mwamba huyu.
Kwa nini ameamua kutufunga kamba?
Unajua huyu mwamba bana huwa nisika ni issue zake kwa sababu kudanganya hivi, kudanganya afu unakuta ni uongo. Anaweza kwambia Alikiba jana kipindi alipofika kuniomba ushauri nilimwambia hivi na hivi. Nakumbuka kipindi kile Diamond anatufunga huyu PCK anatuambia Strawberry Nyawe sijui nani
Ya, na lile strawberry nyau.
Nyawe kwamba Diamond kwa huyu mwanamke ulioniomba ushauri sijui ni nini unataka kuoa hapa nimekubariki. Huyu mwanamke ni mzuri si nini. Watu wakasema hey, kumbe maana hadi Afrika na PCK wanajua. Kumbe maana ukweli ni ukweli, kumbe alikuwa anamtafutia si followers yule mwanamke maskini, hata Diamond hata mfahamu. Hii Strawberry Nyawe kumbe ni uongo. PCK aga ni mtu wa hizo fiksi kutupiga mikwala za hivyo kwamba nimefanya kitu fulani kumbe nakuta ni uongo. Kumbe na hapa mhusika amekataa.
Mhusika bwana amekataa na kuna hii voice hapa ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii yani akisikika Kajala akiongea kwamba kwa nini huyu jamaa akaamua kufanya hivyo na kusema kwamba yeye yupo na nani, yeye yupo na Kajala, na kama ni kweli aposti, mwambieni aposti picha ambazo zinaonyesha yuko chumbani, tupo naye,
Kajala akilalamika kwa hasira. Mwambie apost akiwa ndani. Tupo naye. Okay. Kwa manake hapo tunamuona PCK kapiga picha nje.
amepiga picha nje,
Bango la nje pale Amani Hotel Dubai, lakini sio ndani. Ndio maana kwa Kajala anapata anajiamini kwa kusema kwamba hivi hatupo wote, kama tupo wote kweli posti tukiwa ndani.
sio ndani. Mwambieni aposti picha za ndani
PCK
au tu picha za chumbani, picha tu hata kama asipoonekana Kajala chumbani inavyoonekana.
Au chumbani. Okay.
Kwa hiyo yule jamaa alipiga tu picha nje, ila akaenda kulala kwenye tu hoteli tudogo tudogo.
Akapita zake. Akasafiri kabisa. Au alisikia kwamba Kajala yupo Dubai, afu yupo kwenye hoteli fulani, labda kama vile labda ni Dar, alafu kwamba kuna hoteli fulani hapo hivi labda Serena, asema ngoja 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 mimi niende pale, nimesikia kafikia pale, nikapiga pale picha nje, alafu niseme niko na mimi pale, nipumzika hapa nje kidogo na kula upepo.
Tumsikilize hapa Kajala.
Hebu acheni kuwapa kiki wapumbavu. Hivi mi nikawe na huyo sijui piseki sijui kitu gani sijui ushuzi. Mwambeni aonyeshe picha ya chumbani kama yuko kwenye hiyo hoteli. Kumbe amenikera. Ndaga zamani huko kupiga picha nje. Mwambeni aweke picha ya chumbani au ya ndani. Amenikwaza sana. Hebu acheni kuwapa kiki wapumbavu. Hivi mi nikawe na huyo sijui piseki sijui kitu gani sijui ushuzi. Mwambeni aonyeshe picha ya chumbani kama yuko kwenye hiyo hoteli. Kumbe amenikera. Ndaga zamani huko kupiga picha nje. Mwambeni aweke picha ya chumbani au ya ndani. Amenikwaza sana. Hebu acheni kuwapa kiki wapumbavu. Hivi mi nikawe na huyo sijui piseki sijui kitu gani sijui ushuzi. Mwambeni aonyeshe picha ya chumbani kama yuko kwenye hiyo hoteli. Kumbe amenikera. Ndaga zamani huko kupiga picha nje. Mwambeni aweke picha ya chumbani au ya ndani. Amenikwaza sana.
Huyo bwana ni Kajala akilalamika, anasema amekerwa sana na kitendo cha PCK.
Yeah. Amekelwa sana na cha PCK, lakini PCK pale alisema kwamba wanakula bata. Wameenda kula bata, ila tu kosa nahisi kosa la mpaka Kajala kumind hivyo ni kuonekana pa kumtagi pale kwamba aliye kwamba kamera zile kaka emoji za kamera, alafu akasema akamtagi Kajala. Kwa hiyo Kajala no mpiga ni Kajala, maana wapo wote.
Kwamba mpiga picha ni Kajala.
Kwa hiyo hicho kitu ndio kimemind, kwa sababu ukiangalia kwenye post ile hajaandika vitu vingine vya kusema mpaka Vya kukera kabisa kwamba hivi yani.
Yaani yeye kukera ni kwamba Kajala anacholalamika ni kwamba kusemekana PCK ndo amesimamia gharama zote, kwamba tuko zetu Dubai tunakula bata.
Wapo wote kule. Bata. Sawa sawa, huenda mwamba yuko Dubai kweli, kwa sababu hiyo Amani Hoteli si yuko Dubai mwamba.
Kwa kwamba bwana mimi na Kajala ndo watu ambao tuko Dubai, tumetoka East Africa tuko Dubai.
Tukutoka East Africa tumekuja kula bata. Hapo tunakubali. Lakini sasa kwenye ile kosa tu yeye ni kuweka kwamba mpiga picha ni Kajala.
Mpiga picha ni Kajala, manake wapo wote.
Kwa maana yake wapo wote. Hicho ndo akamind mdada wa watu akasema umenikera. Kama kweli upo sasa kamind sana, unajua sometimes utakuwa ujisimamie.
Kumbe ni mkali. Okay.
Usio mnyonge kiivo, yani utakuwa ujisimamie kweli, uwe na hasira zako na wewe. Kwa hajapenda mdada wa watu, hajapenda kabisa, akasema kama kweli upo basi apige picha akiwa ndani chumbani, kwa maana yuko hapa hivi. Kwa sababu unakuta zile ni gharama kubwa sana kuingia kwenye kile chumba. Kwa hiyo maana hawezi ku afford mwamba
Alafu nataka kujichukulia ujiko.
ujiko kwamba mimi nimempeleka Kajala. Unajua sio wanawake wapendi, ni sawa mwanamke usingiza huyo mshaga nishatembea naye. Ushaga kusuntwa wewe ushasingiziaga hata kama dada kazuri kwamba nishatembea naye, afu wahuni wakaenda kusema.
Au Kajala labda kwa vile labda inawezekana ikawa ni kweli kwamba Rayvanny ndo katoa kipunga nini, alafu mwanaume mwingine anakuja kujitapa.
Alafu tena anaonekana pia anakuja anasema kwamba na mimi kwa maana yake yule mwanaume anaweza kamind yule aliyegaramika yeye mwenyewe kwa sababu mbona huyo jamaa kapiga tena hii Amani Hotel hapa, anaambia mko wote afu ndio umepiga picha. Alafu tena ukiangalia mwanaume mzima, sio kama ni kijana, ni mwamba mzima kabisa ambaye hana sio kama anathania, yuko serious kwamba ya tuko hapa tuna enjoy maisha, unajua maisha ni mafupi sana, tupo ndani ya Dubai. Ampiga picha akiwa ni Kajala hapo, ananipiga picha niko kwenye bango la Amani Hotel Dubai hapa, maisha ni burudani. Atalia PCK wa moto. Sasa hapo naona hapo sina mambo ya kudhalilishana sasa hapo tena ndugu yangu. Kwa sababu unafanya kitu alafu hujui ananili outcome ya habari itakujaje.
Yeah.
Kwa sababu hapa yeye alikuwa anahisi labda tu ni mtu wa kupotezea. Lakini mdada watu kamind, kakasirika mpaka anatukana, ana mind anasema yani mimi amenikera yani kama napiga kwa maana yake endapo atakuja hata wakutane mtaani wanaweza wakamshiana tena.
Pigana.
Ya, kwa sababu ya mambo ana heshima kidogo iwepo.
Yeah.
Unaangalia na aina ya mtu kwamba huyo mtu anayemwambia huwa ana react kivipi. Kwa lazima uwe makini kidogo, usi nanili kila mtu ukamchukulia poa. Kuna wengine hawaingiliki kirahisi. Kwa lazima tuwe makini sana. Usifanye mambo yakawa magumu wakati ilikuwa ni vitu vya kawaida sana sana sana.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.